Na wale wengine ambao mnatumia hiyo internet ati kwa matusi.
Umesikia venye Ruto anaongea kweli?
Ile shida iko Kenya ni mambo ya uongo.
Ji, tunajua Kenya inaendeshwa na uongo. Ndio maana yake tunataka Ruto atoke.
Na ndio mimi nilipata matatizo pale kwa serikali kwa sababu ni mtu ya ukweli.
Riggy G, kwanza unajua wakati ulitoka pale kwa serikali mimi sikuwa Kenya. Hiyo kitu imeniumiza sana roho yangu.
What are you saying?
Alafu Riggy G, nasikia ati Ruto alimweka kwa jeneza.
Aujourd'hui aussi.
Look at this.
Na hii maneno ya kuwekwa jeneza, kwani mnaogopa kifo namna gani? Mtakufa siku moja.
Sasa Riggy G, Ruto analalamika ati wanaweka president, wanaweka viongozi.
Rais, hata wewe.
Ehe, Riggy G, nimesikia ukisema hata rais. Kwani amefanya nini?
Hii matusi wewe ndio ulianza.
You saying?
Tena Kenya mambo ya kuwekwa jeneza imeenda
Ati umewekwa jeneza, hata ukiwekwa jeneza kwani umekufa?
Si ati Ruto anaogopa kuwekwa kaburi, lakini yeye anaumwa juu anawekwa kwa kaburi na hajakufa baada ya kumzima ende na
Watu katika makaburi wakitumia mambo ya internet.
Bafu nyinyi. Think twice. Think twice bwana.